Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe kuwasili nchini Tanzania, ambapo kikosi hicho kimeweza kutokea katika nchi ya Morocco ambapo kilikuwa kimeweka kambi na kuwasili nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 9 alasiri. Kikosi cha TP Mazembe kimeweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo ule wa kunogesha siku ile ya Simba Day, ambapo mchezo huu utachezeka siku ya kesho majira ya saa 12 jioni katika dimba la Mkapa. Tayari kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam kikitokea katika mji ule wa Arusha ambapo kilikuwa kimeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya siku ile ya kilele cha siku ya Simba Day, na kikosi hiki chenyewe kiliwasili siku ya jana usiku, na siku ya leo kikosi cha TP Mazembe kimeweza kuwasili nchini Tanzania kikiamini kwamba kinakwenda kucheza mchezo mkubwa dhidi ya Simba, ambapo tumeweza kushuhudia kwa upande mwingine ligi ya Kongo inaanza siku ya kesho ya Jumapili, lakini kwa upande wa kikosi cha TP Mazembe kimeweza kuahirisha michezo yake yote ya siku hiyo ya kesho kwa ajili ya kuja kucheza mchezo dhidi ya Simba ukiwa ni mchezo wa kilele cha maadhimisho cha siku ya Simba Day. TP Mazembe ni miongoni mwa timu bora kwa sasa barani Afrika, ambapo inatajwa kuwa ni klabu bora kuchukua makombe haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika chini ya udhamini wa Moses Katumbi. Na ifahamike kikosi hiki kimeweza kuwasili kikiwa na benchi la ufundi huku kikiambatana na wachezaji 23, ambapo wachezaji hao ni Mukoro Ibrahimu, Saidi Ngusa Bagio, Ochea Joseph Benson, Atibu Rajab Johnson, Isama Mpeko Jos, Masengo Yumba Gote, Tandi Mwape, Luzao Nsita Ernesti, Mundeko Zatu Kelvin, Kona Kofi Christian Row, Zemenga Sonze Soze, Kalaba Renford, Mayombo Etienne Rabi, Sudi Bingo Kodri, Mika Michael Mike, Bonson Zale Adam, Kinzumbi Philippe Ben, Ngimbi Vumbi Marcel, Bileki Mbaki Kelvin, Baleke Oton Jen, Bayeke Tumaike Joel, Ntambe Kalonji Magor, Zolu Kiaku Aseni. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 23 cha TP Mazembe. Ukiangalia hapo kuna wachezaji wapya, kuna wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine watakuja kucheza dhidi ya Simba. Simba wanatumia mchezo huu wa kilele cha maadhimisho ya Simba Day kucheza na TP Mazembe kwa ajili ya kukionyesha kikosi chao, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kinajiandaa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Tayari kikosi hiko kimeweza kupangwa na Jwaneng Galaxy katika hatua ya pili, ambapo Jwaneng Galaxy wanatokea Botswana. Kwa hiyo kikosi hiko kinaanza kucheza dhidi ya TP Mazembe kujipima kuona je, kikosi hiki kikienda katika mashindano makubwa kitafanya poa. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wanasubiria kuona ni nini haswa Simba watafanya bila Chama, bila Miquissone. Je, kuna wachezaji wameweza kuziba mapengo yao? Kwa hiyo siku ya kesho majira ya saa 12 kila kitu kitaeleweka, lakini fahamu sherehe hizo siku ya kesho zitanogeshwa na wasanii wengi mbalimbali nguli nchini Tanzania, kwa sababu ni siku ya furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuwaona wachezaji wao wapya ambao wameweza kusajiliwa, kuona vitu gani ambavyo wanavyo, bila kusahau kuona jezi mpya za klabu ya soka ya Simba. Hebu dondosha maoni na utabiri wako kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya TP Mazembe. Nani atakayeangukia pua? Ni Simba, ni TP Mazembe? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.